Tuni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
We Salimu. Aya, wewe unaondokaje hapa ukatuacha sisi? Yaani kwa maana hii nyumba ilivyo haihitaji watu waondoke, hii nyumba inatakiwa watu waendelee kuingia.
Yaani kudamshi. Sasa ukiangalia Samofi hapa kaondoka.
Of course.
Huyo Mkojani katukimbia. Wewe tena unaondoka.
Au huyu bwana kamtapeli mtu anaondoka kisilili silili kinyamsisi ili atuachie zahama. Kama unaondoka tuambie baba, ili tujue jinsi ya kuzungumza naye huyo mtu alomtapeli.
Au umeshajua Mkojani yuko wapi, mnaenda kutumia hizo hela kwa pamoja. Tuambie, tuelewe, tuambie bwana ndugu yetu.
Sasa mimi masuala ya dili lenu linanihusu nini? Eh? Au kwenye hilo dili nyinyi mlinishirikisha?
Huyu mbona siku hizi anaongea kama nini huyu, anabana pua.
Nani hawa? Social of course.
Okay.
Bana, issue iko hivi. Mimi kama nilivyowaambia hapo mwanzo, mimi naenda kutafuta maisha yangu sasa hivi. Kuna mwanamke ambaye nimempata. Umeelewa? Ni mwanamke ambaye amenipenda, nimempenda binafsi. Kwa hiyo naenda kuanza maisha mapya. Na lengo lilikuwa kwamba niwabebe, lakini kitu ambacho nilikipata hapo mwanzo sitaki kijirudie tena.
Salimu, we are family, we are together and tunawakilisha. Mimi na si, yani sisi wote kwa ujumla us. Yani wewe unatakiwa ujue kwamba kitu kimoja, unavyoondoka hapa na sisi unatunyanyasa kijinsia, unatunyanyasa kabisa kisaikolojia.
Yaani muulize kwamba anatuachaje sisi?
Yaani ukimwambia anatuachaje atakwambia nawaacha kama nilivyowakuta. Huyu anatakiwa aondoke na sisi. Ondoka na sisi ba.
Nyie mna vurugu wazee, hamtulii. Kwa hiyo niacheni nikafanye maisha yangu basi. Kwa sababu huyo mwanamke ambaye nimempata kipindi hiki ni mwanamke fulani hivi, mtu mzima na ni mstaarabu.
Yaani shangingi. Jimama.
Mikulabu inaitwa mijikulabu.
Sasa wewe jamani, Kamugisha, unapata jimama unakubali kwenda kulelewa. Wewe mwanangu wewe, maji mama angalia.
Wanangu wewe, baridi basi baadaye.
Salimu,
Niache basi. Tulia basi.
Salimu,
Tulia, tulia basi.
Salim, Salim, Salim basi, Salim basi.
Mwanangu wewe, nipishe basi. Tulia basi mwanangu.
Salimu, hapana. Huyu kazungumza kwa hasira tu.
Toka basi. Toka bana.
Kaka Salimu, kaka Salimu.
Salimu, Salimu.
Una jamani.
Salimu.
Kaka Salimu. Wewe kaka Salimu wewe. Aje? Yule wewe mwana ndo boga mapendo mwe.
Mama yangu. Umeona sasa mwanangu unalopoka lopoka sana mwenzetu katuacha. Umeona sasa?
Yaani sio kulopoka, mimi najiuliza kwa nini mimi sipate bahati ya mademu. Mwenzangu kila siku ya Mungu mademu anapata yeye. Hivi mimi mama kama yeye namna.
Chumvi, chumvi, don't cry. Don't cry. You have to be very kufuta machozi, futa machozi.
Hebu niache nilie. Niache nilie, mimi mwanamume, unanielewa vizuri? Mimi mtoto wa kiume, kwa nini mimi sipati mademu? Mademu kama wana mijumba yao na maisha yao mazuri, wanapata watu kama wale tu. Mara mwisho siku apata kazi yeye kaenda kwa nyumba nzuri. Mimi lini? Mimi lini nifanye kazi gani mimi mpaka lini?
Aya, wewe siku gani? Alafu nikuulize kitu kimoja. Wewe siku gani umependeza? Wewe siku gani umependeza kama Salimu? Salimu mwenzio anapendeza, anafanya kazi vizuri, ananyoa ndevu zake vizuri. Wewe kila siku ndevu zako hivyo kama pilipili. Cha msingi unatakiwa ufuge ndevu kama Salimu na upendwe. Unaona vizuri.
Hapo ngoja nilie kidogo.
I don't cry.
Sidhani kama kuna maneno mengine mazuri sana ya kukuelezea au ya kuelezea hisia zangu kwako, kwa sababu mengi tumeongea kwenye simu na tulikuwa tunatumia wakati mrefu sana na muda mwingi sana kuliongelea penzi letu. Cha muhimu tulikukaribisha nyumbani, ujisikie uko huru. Hapa ni nyumbani kwako kuanzia sasa hivi.
Asante sana Madam G. Lakini kushukuru pia kwa kuniheshimisha, kwa kunipa nafasi pekee ambayo sijajua kwenye moyo wako, lakini ni nafasi pekee kwa upande wangu, na mpaka unaambia hivyo najua unamaanisha. Lakini pia nikuahidi tu kwamba barabara ambayo umepita ni sahihi, hujakosea.
Okay.
Sitegemei maumivu katika pendo hili.
Okay.
Yeah.
Kamugisha, mimi naitwa Junior.
Ukiniita hivyo itakuwa ni vizuri sana na nitafurahi sana. Au kwa kunogesha unaweza kuniita G. Sawa? Na ni mimi nimekuambia nakupenda. Sawa? Na hapa nyumbani kwangu ninaishi peke yangu, sina mtu yoyote. Na huo ni ukweli. Na nilitaka uje kukaa hapa ili uniamini, kwa sababu tukikaa mbali utakuwa unahisi kuwa nakudanganya, na ni kitu ambacho sikitaki kwenye maisha yangu. Sihitaji kupoteza kile kitu ambacho Mungu amenizawadia. Wewe ni zawadi. Sawa? Toka siku ya kwanza I was wow. So nakupenda.
Asante sana, lakini ni kweli tu nitakupenda. Yeah, nitakupenda kwa sababu maamuzi yote yako juu yako. Kwa hiyo usijali.
Wow.
Mambwende, kiukweli kabisa ndugu yangu, mimi nakaa nawaza, nafikiria, naona kabisa hii michongo tunayoicheza alafu mwisho wa siku tunadhulumika ni hali ya unyonge na ni kitu ambacho sisi hatukiwezi.
Naam.
Hela tunayopata muda mwingine tunakunywa bibia tu alafu haina faida yoyote. Kwa hiyo nimewaza, nimewazua, nikasema kwamba kuna biashara nimeigundua.
Biashara gani?
Biashara yenyewe ni ile biashara ya kuuza matofali online.
Usiniambie bwana. Vibaya hivyo we baba we.
Sio vibaya kwa sababu hata kule China wanatengeneza nyumba zao za mabua, miti miti na nini zinakaa kwenye maji na zinaelea. Ukiwapelekea matofali ni rahisi sana sana kupiga hela.
Kumbe kwa wale wakitengeneza nyumba za miti mabua ni ukosefu wa matofali.
Matofali
Okay, I got you.
Sasa sisi tukibuni matofali hapa Tanzania alafu tunaweka kwenye simu, mtu yani tunakuwa sio mpaka eti labda achukue lori afate au ndege, unamsendia tu kwenye Bluetooth au WhatsApp.
Unamsendia.
Matofali yanakuwa yanamfikia na yeye anakutumia kwenye email yako pesa.
Okay. Kwa sasa hiyo hapo hiyo biashara inaitwaje ujue? Contenting valid.
Kiingereza hicho.
Kwa Kiingereza hiyo biashara inaitwa contenting valid.
Kichina unajua kinaitwaje?
Sijui.
Cha huyo chufua.
Chao.
Wenyewe wanaelewa wa China. Chukwing chufua.
Chao hiyo chuchwa.
Mimi sishadili nao biashara wale.
Jamani, habari zenu?
Salama.
Salama. Shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba. Jamani, samahani, naomba kuwauliza, sijui wenyeji wa nyumba hii.
Sio wenyeji, sisi tunakaa humu, yani ndio kwetu.
Yani kwa kifupi mama, sisi hapa ni boni hia hia.
Yani afe paka afe mbwa, hii nyumba tumepanga ni kama yetu. Yaani tutoke sisi hapa tumepewa chumba mpaka kodi imesimama na mwenye nyumba akasema acheni tu kodi msilipe.
Kaamua kusamehe.
Wadhoefu wa hii nyumba.
Samahani jamani, naomba kuwaulizeni hapa.
Sawa.
Namuulizia kijana mmoja anaitwa Karimu Kamugisha.
Karimu Kamugisha.
Huyo kaiba huyo ukiona hivyo.
Sio kaiba, anawezekana labda kamdhulumu mama wa watu. Mama ni maskini kama huyu jamani, anamdhulumu, mwangalie.
Sasa Salimu mbona anakuwa na roho mbaya namna hiyo? Ukimwangalia huyu mama, yani kaja na bata, kandamiza za bata hizi. Ni ovyo kabisa. Sasa kamdhulumu nini?
Na ndio maana kakimbia kumbe. Kwa hiyo sasa hivi tabia hapa mtu akiiba akifahamika anakimbia na begi lake. Salimu kakimbia na begi kama alivyokimbia Mkojani.
Sasa tumjibunye hapa tunapoona.
Mama. Salimu amekuibia.
Hapana, hajaniibia.
Kumbe
Ni mtoto wangu wa kumzaa kabisa.
Ha, sasa ile rangi imetoka wapi jamani? Wewe mtoto jamani, mama mwenyewe mweupe. Yule kama pua ya mbwa mweusi kama vile jamani. Au kachukua kwa baba.
Amefanana na babake kweli.
kachukua kwa baba.
Ndo huyo mzee Luiza, sijui Luiza. Alikuwa black.
Amefanana na babake kweli.
Mama na ulimpendea nini baba yake?
Wewe bwana.
Kamugisha hapa ametoka.
Mama, nimekumbuka kitu. Sio katoka, Kamugisha amepata yanalia mbwa.
Wewe ndio ametoka huyo mama, usimwambie masala kapata mshindi.
Ndio nini sasa?
Tumwambie tusanue, sasa katuacha sisi.
Usimwambie kama kapata sugar mami. Umeshaelewa vizuri ya aibu.
Tusimwambie.
Yaani mama yote kumwambia mtoto wako kapata sugar mami, anajua mwanangu kashaenda kufa wewe, unaelewa?
Tusanue, tumeenda tumsanue.
Yaani msikia bana, labda tumwambie tumpunguzie ukali wa maneno.
Sawa.
Sikia mama, mwanao bwana hapa ametoka.
Yaani kwa kifupi kahama.
Kama kabisa yani.
Ni kweli namtafuta kwenye simu, ile namba aliyonipa haipatikani.
Ah, hapatikani.
Kabloku.
Hapana, hebu ngoja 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 nimpigie.
Unapenda kubeba vitu vya watu, wewe unapenda kubeba mizigo ya watu wewe.
Ah, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo naitwa msaidia watoto yatima na wanyonge.
Mizigo sio yako chumvi, unaibebaje mizigo sio yako?
Kwa hiyo nisipige.
Sasa nimekwambia kambloku mtu mimi yeye kaniblock.
Acha roho mbaya wewe, bora tupige, inawezekana tupata bahati sisi hapo hapo unatafutia nyota hapo hapo.
Haya piga.
Kwa hiyo mama yako kaja huku kila hii ni basi njoeni huku. Halo.
Shake it, baby. Watoto wanachoma sigara sheri,
Ah, karibu sana mamangu.
Asante mwanangu.
Za huko kijijini.
Nzuri.
Vipi umepakumbukaje hapa?
Si kipindi kile cha harusi nilivyokujaga kipindi kile.
Kipindi kile cha harusi. Mamangu, kwanza nikukaribishe sana, na kitu kingine pia nikupe pole kwa sababu unajua kuna matatizo ambayo niliyapata hapa kipindi cha nyuma kidogo. Pole.
Asante mwanangu.
Kuna matatizo kidogo ambayo niliyapata, nikawa nimeyumba kimaisha. Na kama nilivyokupaga taarifa za kipindi kile pia kwamba mke wangu niliachana naye, lakini yote kwa yote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kinachotokea kina maana yake kwenye maisha. Ikabidi nihame hapa. Kwa hiyo kuna sehemu kidogo nimepata hifadhi ndo nimehamia huko. Pole sana mama.
Nashukuru mwanangu. Asante, nimefika salama, nashukuru tu kwanza kukuona. Kijijini mwaka huu njaa. Mvua hazijanyesha. Hapa navyokuambia njaa njaa kweli kweli. Na ile tatizo langu la kifua mwanangu bado linanisumbua. Yaani hapa nimepima vipimo vyote inaonekana bado tatizo ni kubwa. Kwa hiyo ameniambia niende Muhimbili. Kwa ajili ya kuangaliwa sasa mapafu haya. Kwa sababu kama ni TB dawa nishatumia sana lakini bado hainisaidii.
Mimi niseme tu limeisha.
Ila mwanangu mashallah umenenepa. Yaani siamini kama wewe ndio ulikuwa kipindi kile ukija upepo na kuambia tunakimbizana nje kutafuta usije ukaondoka na upepo. Tuna mwili baba.
Maisha tu mamangu. Ila sasa hivi kuna sehemu naenda. Kuna sehemu naenda mara moja afu nitakukuta hapa mamangu.
Kwa hiyo mimi nikusubiri hapa hapa.
Nisubiri.
Sawa baba.
Haya.
Sawa mwanangu.
Haya.
Ah, Salim. Ah, nini ba Salim?
We.
Salim, nini?
Wewe umeangusha kijiti.
Ah, Salim sio hapa kaja tunabidi tuongee naye.
Wewe hii ni kula mbakishe baba, subiri nikwambie.
Ah, subiri kwanza Salim, kwanza Salim anaondokaje sasa?
Subiri nini?
Oya, oya. Oya mtulieni basi. Nyie mbona mbadiliki wazee?
Ah, unajua nikwambie kitu kimoja. Hapa tuko tunacheza mchezo wa kula mbakishe baba.
Kula mbakishe baba.
Umeelewa vizuri? Sasa mimi naangusha mti tu umetokea haya.
Yaani kila siku ni jambo moja moja tu, ambadiliki, akili zenu ziko hivyo hivyo finyo.
Wenzetu wenye hela, baada ya kufanya kazi wanafanya kazi, wanakuja wanacheza game zile sijui Pius sijui kwenye TV zao.
So wenye hela, hata wenye smartphone wanachezaga mipira, wanacheza magame. Sisi hatuna smartphone.
Sasa tunafanya nini unavyofikiria wewe? Mimi smartphone na wewe ndo hauna ng'ombe.
Au jo.
Tunafanya nini kama sio kucheza nini hapa kula bakishe baba?
Oh, sema nini? Yule ni bi mkubwa wangu, mama yangu mzazi.
Alituambia.
Lakini katoka kijijini, hali yake ya kiafya sio nzuri.
Nimeiona. Mimi binafsi nimemuona kabisa yule bi mkubwa. Alivyokuja tu yule bi mkubwa anakohoa, nikasema, nikamwambia ndugu yangu, yule kama umu kifafu kifadulo atakuwa anaumwa ugonjwa mmoja unaitwa nini? Tetekuwanga.
Mambwende yule anaumwa ugonjwa wa kufakatuka kwa sababu alipokuwa anakoka nikasema ah, Konde Boy.
Yo yo.
Yo yo baba Paula.
Oya, chumvi. Chumvi na Mambwende. Kidogo hem kueni na heshima basi.
Tumemheshimu bi mkubwa.
Mpaka tunakupigia wewe simu. Si tumemheshimu kama mama tu bana, wewe mama yako yupo huku.
You have to be very makini.
Basi poa.
You have to be common sense. Hey.
Issue iko vipi? Mimi nawaomba kitu kimoja. Naomba ule ugaigai wenu msiulete kwa mama yangu. Namwacha tu hapa mara moja, kuna sehemu naenda afu nageuza faster.
Samahani Salim. Ah, mama yako unamhitaji achaje hapa? Wakati wewe chumba chako umefunga au umeacha funguo na upajani bali kaondoka chumba kafunga.
Tuna chumba kimoja tu ambacho cha kwetu sisi pale ghetto. Unamwachaje hapa?
So maswala ya ghetto. Mimi yani natoka tu hivi afu narudi muda so mrefu.
Sawa, ukiachana na hilo swala la kupumzika ndani si wa nini. Hapo unamwachaje bi mkubwa ana? Labda kwa kifupi tu bi mkubwa atakiwa apate sigara, apate nani, marijuana.
Sio sigara wewe, chakula.
Avute.
Anatakiwa apate chakula. Umeelewa vizuri? Haya, unatuachaje sisi? Sisi hapo unatuachaje ili tuweze kukaa na bi mkubwa kwa huo muda ambao wewe unakwenda na kurudi?
Kwani nimewakutaje yani mpaka nawaachaje na nimewakuta vipi?
Wewe acha jeuri wewe. Sawa? Ili hizo shilingi shilingi zako zisikutie jeuri. Ushaelewa vizuri sijui. Sisi zako muda mrefu tulikuwa tuna kinyongo chetu. Kinyongo ambacho wewe umeondoka ukatuacha sisi tunateseka na maisha hapa. Umeelewa vizuri?
Tunaumia.
Lakini kinyongo tumekimaliza baada ya bi mkubwa kuja, tukasema tukupigie simu kama binadamu. Alafu leo hii unatuambia nakuacheni kama nilivyokukuta. Wewe unajitambua wewe?
Baridi wanangu, ishini na hii tena.
Wewe tulia, tulia, tulia. Oya mwanangu.
Oya, oya.
Ananiacha.
Ugaigai. Yeah. La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya mambo sio mukide, mambo ni gorosa, wala sio shikide, makopa garasa, anichunia nigizie mapenzi, sitaki maua shazichoka tenzi, huna mvuto, huna pesa, una force, hakutaki nani ambulance.